Habari zinazotufikia katika meza zetu ni kuwa Waziri Kuria amekutana na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga. Hizo zikiwa ni taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari hivi sasa. Ujambo na karibu. Waziri wa Biashara na Uwekezaji Moses Kuria amekutana na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki, huku kukiwa na madai ya kuwania udhibiti wa kura za eneo la Mlima Kenya. Ni muhimu kufahamu kuwa viongozi hao wanapigana vikali ili kuhakikisha kuwa juhudi za Gachagua za kuunganisha Wakenya wa eneo hilo hazizai matunda. Waziri Kuria na Gachagua wamekuwa wakipambana na udhibiti wa kura za eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo linampa wakati mgumu Gachagua. Waziri Kuria na Gachagua wamekuwa wakipambana na udhibiti wa kura za eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo linampa wakati mgumu Gachagua. Ukweli wa mambo ni kwamba juhudi za Gachagua kusalia katika kuwa kiongozi wa eneo hilo zinapigwa vikali na Kuria. Maina Njenga anatarajiwa kufanya mkutano wa viongozi wote wa eneo la Mlima Kenya mjini Nyeri mnamo Disemba tarehe 31. Bado haijabainika iwapo Gachagua anapigwa vita na serikali ama upinzani. Ukweli wa mambo ni kwamba viongozi wote lazima wasogee pamoja kama timu moja ili eneo la Mlima Kenya lipate maendeleo na umoja. Kama kawaida chetu ni kusubiri kuona kitakachotokea kutokana na hali hiyo ya kisiasa iliyopo nchini. Kumbuka kazi yetu ni kukuletea habari zinazotua nchini, haswa katika ulingo wa siasa.